Bwana Yesu asifiwe. Okay. Shule hii kazi yake ni kukusaidia kujua usiyojua. Bwana Yesu asifiwe. Shule hii ni ya kukusaidia kumjua Mungu ili upokee kile ambacho unatakiwa kupokea, kwa sababu huwezi kupona usipomjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kazi ya shule sio kukugawia vitu wala kukugawia hela. Kazi ya shule ni kukufundisha ukazitafute mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Kwa hiyo unahitaji ufahamu wa kutosha. Tuko sawa watu wa Mungu? Tuko sawa watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Angalia mstari wa 10, mstari wa kwanza, Zaburi ya 10 mstari wa kwanza unasema, Ee Bwana, kwa nini wasimama mbali? Kwani kujificha nyakati za shida? Tuko sawa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Labda nikusomee kwa nini anasema hivyo. Mstari wa pili unasema, kwa kiburi chake asiye haki mnyonge anafuatiwa kwa ukali, na wanaswe kwa hila hizo walioziwaza. Angalia, maana mdhalimu hujisifia tamaa ya nafsi yake, na mwenye choyo humkana Bwana na kumdharau. Sasa anauliza, E Bwana, kwa nini wasimama mbali? Kwani kujificha nyakati za nini? Za shida. Amemtafuta Bwana, amemuomba Bwana, amejaribu kufanya anachofanya, hamuoni. Imefika mahali ni kama anamlalamikia na kumnungunikia. Kwa nini unasimama mbali? Kwa nini unakaa mbali? Kwa nini unajificha nyakati za shida? Huyu mtu ana shida sana, lakini ameomba, ni kama Mungu amenyamaza. Ana shida sana, amefika mahali pagumu, lakini ni kama Mungu hayuko karibu yake. Angetegemea kupata faraja, aliowategemea wampe faraja hawapo. Alitegemea Mungu awepo karibu naye ili angalau amfariji, ile faraja haipo. Alitegemea wale adui wanaomkimbiza baada ya kuomba wangetoweka, lakini ndio wamemkaribia. Jana walimtishia, leo wamemtishia zaidi. Sasa anajiuliza, wewe Mungu, kwa nini usimame mbali na kwa nini umejificha? Mtu anayesema umejificha, maana yake hauonekani. Na kwa nini anasema haonekani? Maana amefika mahali pagumu ambapo kwa kweli ninamhitaji Mungu, lakini huyu Mungu simuone. Waulize watu waliopata shida, walifika mahali wakasema, kwa kweli nimekata tamaa, kwa kweli nimekata tamaa. Kwa nini? Kwa sababu ile shida inakukamata kiasi ambacho humuhitaji Mungu kesho, unamuhitaji leo. Humuhitaji wiki ijayo, unamuhitaji sasa. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni mwanadamu ambaye unamuhitaji Mungu leo, wala sio kesho. Maana shida imekubana leo na ungetamani atokee leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko sawa watu wa Mungu? Tuko sawa watu wa Mungu? Wewe angalia wakati wa shida ngumu, kuna mahali unafika ni kama Mungu amekuacha kabisa. Sasa ishara ya kwamba Mungu amekuacha na wote unaowategemea na vitu unavyovitegemea na vyenyewe ni kama vimekuacha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa angalia kinachotokea. Kwa hiyo ukifululiza kuomba kama unavyofanya, unakuja hapa unaomba, unafuatilia kwenye mitandao, unafuatilia maeneo mbalimbali, unawatumia mpaka watu wanakusaidia kuomba. Baadaye unaona majibu hayatoki, unasema sasa nitafunga. Unafunga siku ya kwanza, Mungu amenyamaza. Unafunga siku tatu kavu, Mungu amenyamaza. Unasema potelea pote, nitapiga 21 kama za Daniel. Unakaa majuma matatu bila kula, unakula kidogo kidogo, tena kwa tabu sana. Umeelekeza uso wako kwa Bwana, wiki tatu zinaisha, Mungu bado amenyamaza. Unaweza ukasema haitoshi, nitafunga mpaka siku 40, na unafunga, lakini shida imesimama pale pale, haisogei wala haijibiwi, na ni kama Mungu amenyamaza. Ukifika hapo lazima umuulize Mungu, Mungu, mbona umenyamaza? Mbona umekaa mbali? Kwa nini umefika hapo? Kwa sababu shida na changamoto imekufikisha mahali ambapo humuhitaji Mungu wakati ujao, unamuhitaji sasa. Ukimkosa saa hiyo,
lazima unungunike na ulalamike. Okay, mwangalie Habakuki. Angalia Habakuki. Mwambie jirani yako hii ni shule. Tunaendelea kukukumbusha. Sije ukasema mimi sielewi. Kama huelewi, uwe na uhakika haujaja shule. Bwana Yesu asifiwe. Makofi kwa Yesu. Haleluya. Ongeza makofi kwa Yesu. Habakuki 1:1. Hapo nitakuunganisha na 2. Anasema hivi. Ufunuo aliouona nabii Habakuki. Alafu angalia. Ee Bwana, nilie hata lini? Wewe usitake kusikia. Umeiona hiyo? Umeiona hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Kama umeiona sema amen. Angalia. Na kulilia kwa sababu ya udhalimu, ila hutaki kuokoa. Mbona wanionyesha uovu na kunitazamisha ukaidi? Maana uharibifu na udhalimu u mbele yangu, kuna ugomvi na mashindano yatokea. Kwa nini? Kwa sababu hiyo sheria imefanyaje? Imelegea, wala hukumu haipatikani. Kwa maana watu wabaya huwazunguka wenye haki. Kwa sababu hiyo hukumu ikipatikana imepotoka. Swali la Habakuki, kwa nini nakulilia hutaki kusikia? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kufikiri vyepesi. Kwa kadiri anavyoongeza bidii ya kumlilia, ndivyo anavyoona maovu zaidi, ndivyo anavyoona mabaya zaidi. Alitegemea baada ya kumlilia mwenye haki atapata haki, hapati haki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Shule hii kazi yake ni kukusaidia kujua usiyojua. Bwana Yesu asifiwe. Shule hii ni ya kukusaidia kumjua Mungu ili upokee kile ambacho unatakiwa kupokea. Kwa sababu huwezi kupona usipomjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kazi ya shule sio kukugawia vitu wala kukugawia hela. Kazi ya shule ni kukufundisha ukazitafute mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Kwa hiyo unahitaji ufahamu wa kutosha. Tuko sawa watu wa Mungu? Tuko sawa watu wa Mungu? Sasa angalia, baada ya kuwa amemlilia amenyamaza. Sura ya pili, mlango wa pili, mstari ule wa tunaweza tukaanzia tu wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Achilia makofi kwa Yesu. Haleluya. Mlango wa pili 1 inasema, mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Tuko sawa? Aliomba na kuomba akachoka.
Kilichofuata ni kulalamika. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na uchungu mkubwa huwezi kuomba, utalalamika. Mtu aliyeteswa sana hawezi kuomba, analalamika. Watu hawajanielewa. Maombi tunayoomba saa nyingine yangekuwa yanarekodiwa. Jirekodi halafu baadaye jisikilize. Ukitafuta katikati ya yale yote ombi halipo, ila ni malalamiko. E Mungu, tazama wanavyonitesa. E Mungu, ni miaka zaidi ya 5 sasa ninateseka, ninateswa. Tazama shangazi yangu amenidhulumu haki yangu. Hapo unaomba. Kwa bahati mbaya sana maelezo unayompa Mungu anajua hata yale usiyoyajua. Kuna watu hawajanielewa bado. Nasema hicho unachomueleza anafahamu hata na mengine ambayo wewe hufahamu. Wewe unajua tu hayo kidogo, lakini yako na mengine ambayo wanafanya na wanaendelea nayo wewe hujui. Anakwambia najua, yani hata kabla hujaniambia najua. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hasa alipoenda mbele za Mungu hakwenda kwa ajili ya kutaka majibu, maana kama ni kuomba aliomba hakujibiwa, ila sasa amelalamika, anataka apate majibu ya malalamishi yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hasa angalia majibu ya Mungu. Bwana akajibu, akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomae apate kuisoma kama maji. Ili aisomae apate kuisoma kama maji. Maana njozi hii bado ni nini? Ni kwa wakati ulioamriwa, appointed time. Kuna kitu bado watu hawajaelewa. Tafsiri yake ni kwamba badala ya kulia, tafuta muda ulioamriwa wa kufanyika jambo hili unaloomba, kwa sababu maombi yako hayawezi kubadilisha lililofungwa kwenye muda. Unachotakiwa kutafuta, tafuta ujue muda wa Mungu kwenye hili jambo ni upi. Tuko sawa? Kama ni maovu yanatokea, usijifanye kama wewe una haki zaidi kuliko Mungu. Mungu anajua na anayaona, na uwezo wa kuyashughulikia saa hiyo hiyo anaweza. Lakini kama ameamua kuyaacha ni kwa kusudi maalum, na kusudi kwa sababu ndio linalobeba muda. Maana yake kusudi lake haliko kwenye huo muda ambao wewe unataka, liko katika muda mwingine ambao wewe usingependa, wewe ungetamani leo. Lakini piga picha, unaenda mbele za Mungu, Mungu anakuambia andika maono haya, andika njozi. Watu wanaelewa. Saa nyingine unaomba mpaka unachoka, kinachofuata unaanza kuota ndoto nyingi. Kwa nini unaota ndoto nyingi? Ni njozi Mungu ambazo analeta ili kukupa ishara ya kwamba jambo hilo hata ukikata tamaa, lakini mimi Mungu bado nina muda wa kwangu. Hata kama hujaniona jana, lakini ujue bado mimi nipo. Hata kama sijakujibu leo, lakini ujue nina muda ambao nitakujilia. Kwa nini anasema hivyo? Ili aandae moyo wako usiname, nafsi isiname, wala usilalamike, ili useme Mungu anajua ya kwamba pamoja na kwamba haujanijibu jana, lakini inawezekana leo. Kama sio leo, ninachojua muda wa kwako upo, na muda ukifika wewe utakuja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, unaweza usielewe vizuri, tusogee pale mbele, mstari wa 3. Maana njozi hii bado ni kwa nini? Ni kwa wakati wake, ni kwa wakati ulioamriwa. Inafanya haraka ili kufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapokawia uingoje, ijapokawia uingoje, kwa kuwa haina budi kuja,
Haitakawia, maana tunafahamu ya kwamba Mungu hachelewi wala hawahi.
Anasema maana njozi hii ni kwa wakati ulioamriwa, haitafanya haraka wala haitakawia, ila kwa wakati ulioamriwa itatimia. Sasa kazi yako ingoje, ngojea, muda wa Bwana upo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, unaweza usielewe mtu wa Mungu. Ni kweli kabisa kabisa, kuomba umeomba, kumtafuta Mungu umemtafuta Mungu, lakini ila ya kwamba hajakujibu haimaanishi hayupo wala hajasikia, ila ni swala tu la muda. Muda upo, wewe ngoje muda wa Bwana. Hata inawezekana kabisa umefika mahali hata wanaokuzunguka wamesha kukatia tamaa, na saa nyingine wanarusha maneno, na saa nyingine wanarusha vijembe. Wewe usitazame hivyo vijembe, angalia njozi ya Bwana, angalia muda wa Bwana, maana muda ukifika atakuja. Yeye hakawii wala hawahi. Wako wapi watu ambao ndani yao wanaanza kuona njozi za Mungu ambazo ameamuru juu ya kazi zao, juu ya familia zao, juu ya biashara zao, ambao wanasema hata kama hatujaona majibu leo, nafsi zetu hazitainama, mioyo yetu haitainama. Kwa nini? Kwa sababu tunajua Bwana yupo. Hata kama moyo wangu umeyatamani leo, lakini wakati wa Bwana upo, utakuja, upo, utakuja. Natamani watu ambao wanainua nafsi zao, wanainua mioyo yao na kusema nitajitia nguvu katika Bwana, maana muda wake upo. Muda wa kwangu unaweza ukakwama, lakini wa kwake hautakwama. Kwa nini? Maana umebeba kusudi la Bwana, maana kusudi lake ni kubwa kuliko kusudi lako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana mimi ni Bwana ninayewawazia mema, sio nipate kuwapa tumaini siku za leo, siku za mwisho, siku za mbeleni. Mwisho sio lazima iwe wiki ijayo, kuna mwisho wa jambo. Mungu haji mwanzo wa jambo, anakuja mwisho wa jambo. Unaweza ukaanza vibaya, lakini utamalizia vizuri. Hata Mithali nasema heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo, na Mungu atakuja wakati usiodhania. Bwana Yesu asifiwe.